Klabu ya Simba imetoa taarifa rasmi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Bernad Morison, mchezaji machachari ambaye amewahi kutokea katika taifa hili la Tanzania. Sasa taarifa hii inasomeka kuwa klabu ya Simba imempa mapumziko hadi mwisho wa msimu mchezaji wake Bernad Morison. Simba imefikia maamuzi hayo baada ya pande zote mbili kukubaliana kwa lengo la kumpa nafasi Morison kupumzika na kushughulikia mambo yake binafsi. Simba inamshukuru Morison kwa mchango wake kwa kipindi chote alichohudumu ndani ya klabu yetu. Tunatambua na kuthamini mchango wa Morison katika miaka miwili aliyoitumikia klabu yetu na kuisaidia kupata mafanikio kadhaa, ikiwemo kucheza robo fainali ya michuano ya Afrika mara mbili, kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports na ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Kwa mchango na mafanikio hayo, klabu inamshukuru mchezaji huyo kipenzi cha wanasimba kwa kujitoa kwake kupigania klabu yake. Simba inamtakia kila la kheri Bernad Morison katika mapumziko yake na safari yake ya soka hapo baadaye. Sasa mara baada ya kutoka kwa taarifa hii, wachambuzi mbalimbali wa soka wameitafsiri kuwa ndio mwisho tena wa Simba pamoja na Bernad Morison. Shaffih Dauda yeye ameandika Bernad Morison mkono wa kwaheri Simba. Jemedari Saidi yeye akiandika Simba yaachana na Bernad Morison. Ameweka maelezo akisema kuwa ukisoma taarifa hii ya klabu ya Simba, akawa amewatag Simba, ambayo imewekwa katika ukurasa wake rasmi wa Instagram, unapata jibu kwamba klabu na mchezaji wamefikia maamuzi ya pamoja kuachana kiungwana kuanzia sasa na mpaka hapo baadaye. Taarifa imeshindwa tu kusema wazi kwamba tumeachana, ikizuga neno kumpa mapumziko, ambapo inaleta mgawanyiko pale inaposema tunamshukuru na tunamtakia mafanikio mema katika mapumziko yake na maisha ya soka hapo baadaye. Baadaye akaweka msisitizo kwa kusema kwamba taarifa za mjini zinasema Bernad Morison kuna uwezekano mkubwa wa kurejea kwenye klabu yake ya zamani, klabu ya wananchi Yanga SC. Alafu akamaliza kwa kuweka maneno ya kumekucha na makucha yake. Nao mashabiki mbalimbali katika ukurasa wa mtandao wa kijamii sasa wa Simba ambao ni rasmi, baadhi wanaonekana kukubaliana na hicho ambacho kimeandikwa na Simba wenyewe, lakini wengine pia nao wakisema kwa nini msiseme ukweli tu kwamba mmeachana na Morison? Hii inaendelea kuwa ni mwendelezo ama sasa ni uthibitisho wa kwamba Morison huenda ni kweli akawa anaondoka katika klabu hiyo. Labda pengine inaweza kuwa ni alert kwa klabu ya Yanga kwamba sasa tayari anakwenda kuwatumikia kwa mara nyingine tena. Tunaendelea kusubiri kuona kitu gani kitaendelea. Mimi ni Harith Jaha.